Na mtazamaji wa Simkwai TV, habari za wakati huu, habari za majukumu hapo ulipo. Na mambo ni mengi sana ambayo yametokea ndani ya wiki hii, na tunakuletea moja ya habari ambazo zimetrend sana katikati ya wiki hili ambalo tunalimalizia kesho, kwa maana kwamba kumetokea na video moja ambayo ilikuwa inamuonesha Beatrice Mwaipaja akiwa anazungumza kwa ushuhuda mzito sana, akiwa amevalia joho akiwa anahitimu masomo yake, lakini kwa namna moja aliweza kuhusisha moja kwa moja jambo lake pamoja na familia yake. Yani Beatrice Mwaipaja alizungumza mengi sana, ikiwemo mama yake kutelekezwa na mtu wake wa karibu sana ambaye anadai ni mtoto wake, yani Martha Mwaipaja ambaye ni dada wa Beatrice Mwaipaja. Mambo hayo yalikuwaje? Basi baada ya kutokea kwa mambo hayo hii leo mchana huu Martha Mwaipaja amevunja ukimya, lakini ukimya wake ameweza kuzungumza namna ambavyo anahitaji msaada wa maombi kwa watazamaji, lakini pia kwa Watanzania ambao wanamsikiliza. Kwenye video hiyo Martha Mwaipaja amesema kuwa haleluya, nataka nikwambie kitu kidogo kwenye hii dunia, usiombe kuna mambo kukutana nayo, kwa sababu hiyo basi mimi ninaomba sana kwa wewe unayenipenda, unaniwazia mazuri, na wewe unayetamani niishi kabisa, basi wakati huu niombee sana, kwa sababu kuna nyakati ambazo hata ukijieleza hautaeleweka, hata ukijitetea hautaeleweka, ila unaacha kweli ya Mungu iseme, unaacha lugha ya Mungu iseme, na unaacha tu haki iseme. Kwa hiyo wewe niombee, niombee sana, usione ni rahisi sana, usione ni kitu cha kawaida sana. Naomba sana uniombee. Sina neema ya kujieleza sana, sina neema ya kujitetea sana. Nimejifunza sana kutetewa na Mungu, huwa naacha sana Mungu aseme. Mungu akimaliza, huyu ndo mkweli. Amesema hivi, yeye ndiye Mungu achunguzaye mioyo yetu, achunguzaye mioyo, anachunguza mioyo yetu, anakujua wewe, ananijua mimi, anajua wapi tunakosea na anajua wapi tunapatia. Kwa hiyo leo ombi langu mniombee, namaanisha kabisa mniombee, kwa sababu kuna mambo yanaumiza mpaka unasikia mifupa kuuma. Naam, Martha Mwaipaja huyo amemaliza hivyo akizungumza na Watanzania wamwombee kutokana na yale mambo yanayoendelea, sintafahamu, pamoja na sakata kubwa la kuhusishwa kuto kumjali mama yake yani.